What is the problem?
I see your sister.
What? Where?
At the forest.
We are too late.
Okay, let's go.
T, what's wrong?
She's troublesome.
No, she's not troublesome.
So what?
She's our sister.
What?
Yes.
My goodness. So, she's our blood.
Yes, brother.
Kuna haja ya kurudi nyumbani.
Kwa nini? Mbona mapema hivi?
Hii tabia ya kukaa Tanzania muda mrefu pasipo kurudi nyumbani, tutakuja kukumbuka siku moja.
Hapo juu hata kuja kwako kumenishangaza. Maana sio kawaida kwenda na kuwahi kurudi kiasi hiki.
Yeah. Ni mapema mno, lakini ilikuwa haina namna. Hivi unafahamu kama una mdogo wako wa kike?
Brother, ina maana kwamba nimekaa sana kiasi kwamba mzee ameongeza familia?
Yes.
Vipi, ana umri gani? Miaka 2?
Hapana, ni mkubwa sasa.
Kubwa?
Yes, yuko chuo Uganda, lakini mazingira ambayo mimi nimekutana naye yalikuwa ya utata kidogo. Unajua mazingira ambayo yamenikutanisha mimi na mdogo wangu hayakuwa mazingira mazuri. Labda nikuambie kitu. Mimi nilikuwa na dili na mwanamke mmoja huko Uganda, lakini akatokea mwanamke mwingine kutaka kuiharibu dili yangu. Baada ya kugundua hilo, nilimteka. Baada ya kumteka niliingia naye msituni, lakini kabla ya kumfanyia kitu chochote kibaya, alikuja Kamba. Kamba ndo alioniambia ukweli wote kwa ule ni dada yangu, ingawa wakati huo nimeshamfezesha sana.
Sasa yuko wapi?
Nimemwacha Uganda.
Yupo nyumbani kwa baba?
Aishi na baba, anaishi na mama yake.
Nahitajika kumjua. Vipi kuhusu mawasiliano?
Sina mawasiliano naye yoyote yale, kwa sababu haikuwa fedheha ya kwake peke yake, hata mimi binafsi nimefedheheka. Hii haraka ya kurudi huku haikuwa hiari yangu. Naona aibu kuendelea kumtizama kwa mabaya ambayo nimemfanyia.
Pole brother. Vipi lakini?
Asante.
Kamba anasemaje?
Kamba mzima, anakusalimu pia.
Mimi nilikuwa nafikiria labda niende mwezi ujao.
Naomba nikukatie passport haraka iwezekanavyo. Huwezi kuenda hata wiki linalokuja. Nitagharamia mimi kila kitu.
Sawa, kwa sababu mimi nafsi natamani kumjua mdogo wangu.